Narudia tena mwelewe, hakuna anayekupenda zaidi ya mzazi wako, lakini haimaanishi chochote anachokuamrisha mzazi wako kwa kukipendelea kwako ni kheri kwako. Kuna mengine wazazi wetu wanayapendelea kwetu, lau wangejua shari yake wangetukataza wao mwanzo, lakini hawajui ilmu lghaib. Na wewe elewa, chochote atakachokuamrisha mzazi wako kinachangiwa na mapenzi yake makubwa juu yako. Sio ukasema hanipendi. Leo wampata mtoto yaongea kwa mdomo wake, mamangu yaniusudu, mamangu anipendelei mimi, ampendelea fulani, babangu hivi, babangu vile. La haula wala quwata illa billah. Ikiwa wewe wahusudiwa mpaka na mzazi wako, vipi utaishi na amani na watu wengine wasikuhusudu? Hivyo tarajia mzazi wako akuhusudu na mtu ambaye kwamba si damu yake yako akupende na kutakia kheri? Haiwezekani. Kwa hiyo tuwatendee mema kwa kuwadhania mazuri moyoni, tuwatendee mema kwa kuwatakia mazuri wao, na pale tunapokuwa ni chanzo cha wao kuyafanya mema, basi tunakuwa tumewatendea mema